Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, mimi naitwaga HBOG, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, subscribe, like, comment na kushare, utakuwa umetisha sana kabisa. Na siku ya leo nipo ndani ya studio za Tusei, ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu, na kutokana na harakati ambazo zinaendelea za hivi karibuni, utakwenda kuzisikiliza kutokana na msanii ambaye naishi naye kwenye exclusive siku ya leo. Si mwingine anaitwa Kenny Dullo. Kenny, ni aje?
Shwari mzee, nikwaje?
Fresh mzima lakini?
Inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, mishe vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo tuko studioni kwake Tusei siku ya leo, sijui harakati gani ambayo inaendelea kwa muda huu.
Mimi nadhani ukimwona mtu hapa kuna kazi anafanya.
Kabisa.
Right? Yeah.
Ni issue ipi ambayo inaendelea kwa upande wako? Kazi gani ambayo umekuja kuifanya siku ya leo?
Kuna track nilikuwa nakuja kufanya mixing na mastering cause niliwahi kurekodi hapa, I think ni wiki hii sijui mwanzoni.
Kabisa.
Ya kwa hiyo nikaamua tuje tuifanyie kazi ili ichomoke, tuangalie utaratibu wa kuweka mtandaoni vitu kama hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza kabisa kabla hatujazungumzia kazi zaidi sana, kidogo tungetamani kuzungumza vitu vingine ambavyo ni vya tofauti. Naamini Kenny Dullo ni moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba ni ma legend kwa hapa, na kutokana na jinsi mlivyoanzaga kazi zenu kitambo sana na hadi kufikia muda huu, kidogo kuna vitu ambavyo tunaviona havijakaa sawa kwa upande wako. Maana wewe ni moja kati ya wasanii ambao mlianzisha mziki wa hapa kwetu na hadi kufikia muda huu kidogo kuna vitu pia ambavyo tungetamani uweze kuviongelea ambavyo vinasababisha kwa kuwa mziki haujakuwa kivile, kwa kuwa kutokana na jinsi mlivyoanza hadi kufikia muda huu tulitamani labda mtafikia hatua fulani hivi ambayo itakuwa kidogo ni hatua kubwa sana na ni tofauti hadi kufikia muda huu. Sijui kitu gani kwa upande wako ambacho unaweza kukizungumzia kutokana na mziki jinsi unavyouona.
Na nataka tuzungumzie kwa nini hatufanyi kama zamani au the way mziki ulivyo kwa sasa.
Yeah, kwa nini hamfanyi kama zamani?
Kwanza nitaongelea kwa upande wangu kwa sababu siwezi nikakaa nikaongelea upande wa mtu mwingine kwa sababu mimi sijui mambo ya mtu mwingine.
Yeah. Okay.
Kwa upande wangu niseme kuna trash zilitokea kidogo upande wa mameneja wangu.
Okay.
Yeah, tulishindwa kuelewana. Tulishindwa kuelewana na isitoshe niseme ni kwa upande wa budget.
Kabisa.
Unakuta mameneja wanashindwa kufikia budget ambayo mimi naitaka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo ilisababisha labda niwe nimemute kwa muda, kwa sababu huwezi ukaendelea kufanya kazi kwa kurudi nyuma, inabidi ufanye kazi kwa kusonga mbele.
Kabisa.
Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo usipoweka budget nzuri hatuwezi tukapiga hatua.
Yeah.
Hivyo kwa hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha hadi sasa hivi nimemute, lakini sasa hivi naahidi mambo sio mabaya sana.
Kabisa.
Yeah.
Labda kutokana na mziki, kitu gani ambacho unachokiona kwa upande wako labda kimeboreshwa kwa muda huu tofauti na zamani?
Kwa sasa hivi maana nicheke kidogo. Kuboreshwa, swala la kizushi hilo.
Yeah.
Sema nitafutia visa. Sasa mimi sidhani kama sioni chochote kilichoboreshwa, lakini nachokipenda ni kwamba wafuatiliaji wa muziki wamekuwa wengi sasa hivi.
Hamna. Okay.
Tofauti na tulivyoanza sisi, wafuatiliaji walikuwa ni wachache sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi niseme tu wafuatiliaji wa muziki wamekuwa ni wengi na watu washaona muziki kama ni kazi nyingine. Sio kama zamani ukifanya muziki unaonekana kama muhuni.
Okay.
Ya, lakini sasa hivi ukifanya kazi unaonekana ni kazi kama kazi nyingine.
Yes.
Hivyo hicho ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, kwa sasa hivi kidogo tunaona wasanii ni wengi sana tofauti na zamani. Sijui kwa upande wako kitu gani ambacho unachokiona kinachosababisha kuwa wasanii waendelee kuwa wengi. Vijana wengi wameamua kabisa kuzama katika swala zima la uimbaji. Kwa upande wako unaona kitu gani ambacho kinachosababisha, na kutokana na jinsi wanavyofanya kazi zao, wewe kwa upande wako unazionaje na kitu gani ambacho ungetamani kukiongelea kutokana na mziki wa sasa?
Kitu kimoja naweza nikasema ni kwamba wasanii kuwa wengi, mimi sijui inatokana na nini, lakini kwa haraka haraka naweza nikasema kila mtu tuseme anataka ile aonekane na yeye anafanya.
Yeah.
Kwa sababu tukisema tuchague watu ambao wanaimba wakiwa wengi waweza wakafika 20.
Okay. Yes. Okay.
Ushaona, lakini wengi wamejikita kwenye muziki hivyo kwa sababu fulani anafanya labda hivyo, kwa sababu labda ana ndugu yake kamshika mkono hivyo anafanya.
Okay. Kabisa.
Ndio ile unakuta mtu amepatwa, mtu anamshika mkono kama ndugu yake, brother yake, sijui nani, from nowhere anaachia kazi, afu kuweza kusikiza kazi hazina ubora wowote ule. Kwa hiyo niseme watu ni wengi, lakini waimbaji ni wachache sana.
Kabisa.
Hivyo kwa hiyo baadhi labda wanaingia kwa sababu ya kutafuta mademu, kupata sifa, apite mtaani aonekane naye fulani yule, vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo na wengine baadhi hivyo kama nilivyosema, kwa sababu amepata mtu wa kumshika mkono, lakini inakuwa sio taaluma yake, hana taaluma ya uimbaji.
Yes.
Vitu kwa hiyo kwa kutathmini kwangu labda naweza nikasema hivyo tu.
Yes.
Yeah.
Kwa kuwa kazi za mziki kwa hapa kwetu zinaendelea vizuri sana na kutokana na track zinaendelea kuachiwa mtandaoni, na kuna watu wengi ambao wanajiuliza kitu kimoja kutokana na swala zima la kuandaa show.
Kuna wasanii ambao inakuwa ni kawaida yao kuweza kujigamba kwenye mitandao ya kijamii, mimi ni msanii mkubwa, mimi nafanya vizuri na nini, lakini kwenye masuala ku organize show zile ambazo anaweza kaandaa show ya peke yake kidogo inakuwa ni kipengele, lakini huku mtandaoni wanakuwa wanajigamba sana. Sijui kwa upande wako, kwa jinsi unavyoona mziki wa hapa kwetu, watu wana jina mtandaoni pia hata mtaani pia wanasikika, lakini kwenye masuala ya kuandaa show kidogo inakuwa ni kipengele. Hichi nacho pia kwa upande wako unakizungumzia vipi labda?
Hilo swali nimelipenda kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nishakaaga nikakiongelea binafsi nikiwa nyumbani.
Yeah. Yep.
Unajua ni wasanii wa kitu kimoja ndugu zangu, hakuna msanii bila show.
Okay.
Sawa, huwezi ukajigamba mtandaoni sijui na nini hivi we nini. Sawa, kuna mtu anaweza ka trend mtandaoni, lakini kwenye show ndo unataka uangalie ni kiasi gani watu wanakukubali, kiasi gani watu wanakupenda. Cause you know mtandaoni mtu anaweza akapoteza muda wake. For example, sina kitu cha kufanya.
Yeah.
Sawa, ngoja nifuatilie mtu fulani katika pita pita tu kwenye mtandao nikaona, ngoja nicheki na hii hapa.
Okay.
Ushaona? Lakini kwenye kuandaa show ndo najua watu ni kiasi gani wananipenda.
Kabisa.
Na hichi kitu watu wasanii wetu hapa wanafeli. Kwa sababu gani? Kitambo sisi tulikuwa tunaandaa show na show zetu zilikuwa ni za kibabe sana. Sio kama sasa hivi.
Okay.
Msanii una perform kwenye michiriko.
Kipengele.
Hiyo sasa msanii gani? Huo sio usanii bro. Hakuna mwimbaji bila show.
Okay.
Show ni kitu ambacho kinakufanya wewe utengeneze nini kitu fulani na ujue ni kiasi gani watu wanakupenda, kiasi gani watu wanakubali na kujitangaza kwa watu wengine ambao kidogo hawakufahamu. Lakini sasa hivi hakuna watu ambao wanafanya show.
Yeah.
Na hiyo hapo ni moja ya vitu vinafelisha sana. That's why mimi napenda industry ya muziki ambao tulikuwa tunaifanya sisi hapo nyuma.
Yes. Okay.
Ndani ya kwa mwaka mmoja hizo tukaandaa hata show mbili tatu.
Yes.
Lakini sasa hivi hakuna show hata hii.
Hata moja.
Hata moja. Zaidi ya watu wanataka waandae mfano uzinduzi wa EP. Unaweza kuwa unafanya uzinduzi, hiyo sio show bro. Huo ni uzinduzi wa kitu chako ambacho umekiandaa wewe.
Kabisa.
Lakini ukisema unaandaa show, hapo unakuwa umejiorganize wewe kama wewe unasimamia, unagharamika bro.
Okay.
And then katika kugharamika kwako ndio utajua je, watu wananipenda au watu hawanipendi.
Okay. Kabisa.
Lakini kwa mtandao bro, kila mtu anaweza kukufollow, kila mtu anaweza akakuangalia mtandaoni. Cause mtandaoni mtu anaweza kukaa hana kazi ya kufanya.
Yes.
Ngoja nipitie tu niangalie.
Okay.
Lakini mtu anapoteza muda wake kuja kuangalia kitu ambacho umekiandaa, tamasha, muadhara wa hadharani.
Kabisa.
Bro, hapo lazima tujue ni kiasi gani wewe unafanya kazi. Kwa hiyo ni ushauri tu wasanii wajitahidi kuandaa show, tuache kuperform kwenye michiriko.
Okay. Kabisa. Mi nafikiri mpenzi mtazamaji, naendelea kupiga mastori kibao na Kenny Dullo, ni moja kati ya wasanii ambao ni ma legend wa hapa kwetu, ambao wameuanzisha mziki wa nyumbani, naweza nikasema hivyo. Kenny Dullo, kutokana na harakati za mziki hizo hizo, kutokana na zaidi sana kazi jinsi zinavyoendelea mtandaoni, watu wanaona, lakini pia upande wa nyie kama ma legendary wa mziki wa hapa kwetu, upande wa viewers, kama jinsi wewe unavyoamini, ukubwa wa msanii unategemeana na viewers au unategemeana na matukio?
Hilo swali mimi sijui naweza nikalijibu vipi.
Yeah.
Lakini unajua kupata viewers ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Yep. Okay.
Ya, ni majaliwa cause kuna ngoma unaweza ukatoa ukasema hii ni kali lakini ikaenda tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kupata viewers ni niseme ni kudra za Mwenyezi Mungu tu mwenyewe akiamua zipate fresh. Na matukio kwanza gani hayo? Matukio gani ambayo unaweza ukawa tunaongelea?
Tuseme kabisa. Matukio nitaka kumaanisha masuala kama ya mashow, umepiga watu wengi, kitu kama na hicho, umeona?
Nadhani nishaongelea msanii ni show bro.
Kabisa.
Msanii ni show. Ukifanya show ikawa na watu wengi, unadhihirisha kwamba wewe ni msanii mkubwa.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini kuwa na views wengi haidhihirishi kwamba wewe ni msanii mkubwa.
Okay.
Ila show yako ndio itakurepresent kukutambulisha kwamba wewe ni msanii mkubwa.
Okay.
Umeingiza watu wangapi kwenye show?
Kabisa.
Yeah, nadhani hapo nimejibu.
Kabisa.
Yeah.
Kitambo sana, miaka 3 nyuma hapo au miaka 2 nyuma, watu wengi walikuwa wanaamini kuwa ukifanya mziki wa Ebondo to the World ndio unaweza ukatoboa, unasikika sehemu nyingi sana. Lakini kidogo ilikuwa ni tofauti baada ya mdogo wetu Founder TZ kuweza kufanya track zake mbili tu, Nitatokaje, ni Support, akawa ameeleweka na watu wakawa wamempokea vizuri, na ni ngoma ambazo zimefanya vizuri sasa hivi kuzingatia hata kwenye account yake ile YouTube. Sasa hivi ni Support, Nitatokaje, na kama subscribers milioni 3 na zaidi, ni kitu ambacho watu wanakiona ni cha tofauti hadi kufikia muda huu, na ni moja kati ya madogo ambayo amefanya mziki hapa kwetu uweze kusikika tofauti na Ebondo to the World. Sijui kwa upande wako labda wewe kama Kenny Dullo, hivi kweli kufanya mziki wa Ebondo to the World ni dream yako au vipi?
Unajua hapo unataka kunitega ndugu yangu.
Kiaje mama?
Unanitafutia visa.
Okay.
Mi naamini mziki mzuri wago unapendwa popote. Lugha sio sababu ya mziki kutokupendwa, lakini tunaangalia tunatumia lugha gani.
Kabisa. Yeah. Okay.
Ushaona? Kweli ile ni lugha yetu, hatuwezi kuikataa.
Na mimi sijaikataa na sijasema kwamba siwezi nikafanya.
Yes. Ah.
Naweza nikafanya.
Okay.
Lakini naangalia mbele.
Yes.
Unajua kufanya ile kazi ya lugha yetu na kusikika pale sio kwamba tumetoboa, niweke hichi kitu wazi.
Yeah. Okay.
Ila pale ni ndugu zetu wameamua kutusikiliza.
Yes.
Kwa sababu ndugu hawezi kumtupa nduguye hata siku moja.
Okay. Kabisa.
Sawa. Kwa wale ni ndugu zetu wameamua kutusikiliza, lakini unapofanya kazi sawa ikasikizwa na makabila mengine tofauti na kabila lako.
Yes.
Mimi nadhani hapo ni mwanzo wa kufungua milango.
Kabisa.
Lakini ukifanya kazi ya lugha yako mwenyewe wanakusikiza ndugu zako wale wale, hapo hujatoboa bado.
Kabisa.
Ni ndugu zako tu wameamua kusikiliza, kukusapoti, tumsapoti mtoto wetu.
Kabisa.
Ushaona? Kwa hiyo kitendo cha Dogo kufanya zile kazi mimi nimekipenda. Kwa sababu gani? Kwanza imewafungua watu macho mengi.
Yeah.
Sawa, imewafungua watu macho and then watu wamefunguka akili.
Kabisa.
Kama nilivyosema, mziki mzuri wago unapendwa, sio lugha tu.
Kabisa.
Fanya mziki mzuri utapendwa. Lugha sio sababu.
Yep.
Hivyo.
Mara ya mwisho kufanya exclusive Dar es Salaam nimefanya exclusive na Dickson Real, lakini kutokana na ushauri wake alishauri kuwa kitu ambacho anawashauri wasanii wa hapa kwetu ambao wanafanya muziki wa Bondo to the World wanatakiwa wabadili style au wabadili lugha, kwa sababu ni kitu ambacho mara nyingi muziki wa Bondo to the World unasikilizwa na Wabembe peke yake, tofauti na kabila zingine. Kwa kuwa Kibembe sio lugha ya taifa, Kibembe ni lugha ya kabila fulani. Kwa tukitaka kujikompea na wa Nigeria kidogo inakuwa ni kipengele, kwa sababu Kinigeria ni lugha ya nchi nzima.
Yeah, of course.
Sijui pia kwa upande wako una ushauri gani kwa wasanii wa hapa kwetu?
Diki ameongea point nzuri sana. Nadhani hiyo point nishawahi kuiongeaga, nilifanya sijui kipindi na nani, ilikuwa ni Alexander sijui Villa.
Okay.
Niliwahi kuongea hiyo point kwamba hii hapa ni lugha ya kabila.
Yes.
Sio lugha ya nchi wala haipo international.
Okay.
Ushaona? Tukija kupiga tathmini lugha yetu sisi haina hata dictionary. How come? Mtu anakuelewaje? Inabidi tena wewe ukae uanze kumuelewesha, ni hapa nimeimba hivi maana yake hivi.
Yes.
Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu, mimi sijakataa wasiimbe, lakini tuwe na future.
Yes. Okay.
Mtu unapofanya muziki usiwe kama upo kwenye cycle unazunguka pale pale. No.
Yeah.
Fanya muziki utoke. Fanya muziki watu wengine wakusikie. Kama nilivyoongea, tujitahidi hata makabila mengine yatusikilize na yatuelewe.
Kabisa.
Ushaona. Kwa hiyo kwenye kubadili lugha ndio kutupia kidogo kidogo sio mbaya. Ila unaanza mwanzo mwisho lugha yetu bro.
Kabisa.
Mimi nakuelewaje? Mfano for example mimi niwe Mrundi.